Tumetenga viatu milioni 1 kwanza tupunguze gharama. Sasa wewe my friend, unanirushia manzi yako.
After that video went viral, have you ever been in fear of like kubishiwa mlango saa 9 usiku ubebwe?
Yes, of course. Exactly that video. Venye nilishoot. Ilipata engagement kiasi ikianzaanza for the first 1 hour. But after 3 hours it was over 50,000 K likes on TikTok and over half a million views.
What?
So nilikuwa nalala hivi, silali, nikilala nasikia tu watu wanakimbia kwa corridor. My name is Lenny, popularly known as Ismail Korir. I do comic skits and I'm a student, final year student, yeah.
Where do you study and what do you major in?
I study at Cooperative University of Kenya, Karen campus. I major in software engineering.
And where do you come from? Like what are your roots?
Home.
Yes.
Apart from Nairobi, Eldoret, LD.
Ah.
Yeah.
And do you prefer your mom's side of the family or your dad's side of the family?
Both.
Of course you are.
You want to get me into trouble? Eh? Both.
Okay, who is Lennyvybz when the camera is not rolling?
He's a very serious individual, focused, and yeah, focused about life and very serious.
So tell us about what you do and how you began your journey.
I do content creation, the comedy part. I started it when I was, I think, from 3, but it reflected to me, ilianza kureflect when I was a kid. I used to be very talkative, noisemaker, nini nini, blah, blah, blah. Yeah.
And what was the moment that made you realize, okay, I'm officially a content creator now?
Let's say, okay, it's something I had in mind since Form 2. I used to see Crazy Kennar, you know Crazy Kennar? I used to say nikimaliza Form 4 nataka kufanya video kama za huyu jamaa.
Yes.
So I used to watch each and every video. Then nikatoa video moja, ikafurahisha I think my class back then in Form 4, Form 3. Nikasema this is it.
Okay.
Yeah.
And any ongoing projects you'd like to talk about?
Not ongoing but upcoming. I have a scripted movie. I'm yet to talk to some production manager somewhere to aid in the production of the movie.
Oh, we love that.
Yeah.
And who will you cast as your male and female lead in the movie?
Let me just say the male first before niseme the siwezi sema the female, wacha niseme tu male. We are tuko na ongoing talks with one of the big stars, anaitwa Pascal.
What?
Yeah.
Pascal Tokodi.
Yeah.
Wow, good for you, bana. I hope it follows through.
Yeah. I also hope.
So when did you decide that the Subarus can go to hell and ukaanza kushoot content ya Ruto?
Hiyo naweza sema tu ni God. The way na survive, niko alive, natembea freely in town, I must say it's just God. Yeah.
So have you, like, after that video went viral, have you ever been in fear of like kubishiwa mlango saa 9 usiku ubebwe?
Yes, of course. Exactly that video. Venye nilishoot, ilipata engagement kiasi ikianzaanza for the first 1 hour. But after 3 hours it was over 50,000 K likes on TikTok and over half a million views.
What?
So nilikuwa nalala hivi, silali, nikilala nasikia tu watu wanakimbia kwa corridor.
Oh God.
Haiko inalalika vizuri.
Umesema in like people are getting entertained at the expense of your sleep.
Exactly.
Ah, and who is the most famous person you have in your contact list right now?
My contact list. Crazy Kennar, I think.
Will you mind prank calling him and telling him that umeshikwa?
Ai, huyu hashiki simu saizi.
Oh God, okay.
Someone almost somewhere to Crazy Kennar.
Ehe, on nani?
Mwirigi. Comedian Mwirigi.
Unaweza mcall sahi?
Yeah, anaweza mcall saizi.
Unaweza mcall alafu mweka loudspeaker?
Yeah.
Sawa, please do it. Umwambie umeshikwa, uko stenje and you need help bailing him out. Alafu ukae ni kama uko very distressed.
I hope ataona ni jokes.
No, I don't think.
Hata ni read. We, Mwirigi.
Yes.
Shit man, usikii nimeshikwa.
Nini?
Manze niko station ile nini, as in ile video ya Ruto, kuna wase fulani tu yule amekuja akanichukua.
Kwa serious.
Walai.
Gani hiyo?
Ile ya kurushiwa kiatu man. Hata sijui manze nimetense, hata sijui nifanye aje.
Wanakwambia aje?
Wanaambia tu unachokoza serikali, sijui freedom, sijui nini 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 vitu kama hizo.
Mimi kuwa serious. Unajua
Walai sikuchochi Mwirigi, sikuchochi walai, I swear.
uko station gani?
Nini hii hapa Karen hadi police station.
Wamekuja tu wakakubeba tu wakakwambia zilizo tunakushika ni juu ya Ruto.
Okay, hawakusema hivyo necessary, but venye nasikia wakiongeongea hapo kando ni hiyo story hizo vitu.
So wamekuja tu wakakushika for nothing. Hivyo tu.
So si obviously ni hiyo.
Niende niseme Twitter.
Sijui man, sijui kama tuseme Twitter ama aje. Like naogopa ukisema Twitter inaweza trend alafu anifinye zaidi man. Unajua mimi sitaki kukuva man.
Hebu wasikize usikie wanasemaje.
Wah, sawa, usitoke nini? Usitoke offline man.
Mimi niko na simu tu hapa, hebu wasikize alafu uniambie ndio tujue way forward. Umeambia nani mwingine?
Zi, ni wewe nimepigiwa kwanza.
Ah, sasa nipigie Mluo. Nimwambie story.
Ngoja chill, hata nashukua kwa exam, chill kwanza. Acha nimalizane nao.
Sawa, utaniambia.
Afande, ndo hii.
Oh my God. Aki, I feel like you're gonna pay for that phone call in one way or another. Aye. That was cool. Aki, usisahau kumpigia by the way afterwards umwambie it was a prank.
Nitampigia. Unajua naweza toka hapa jamaa sha bana, naweza toka hapa bana, naona Twitter kila mahali ni free Lenny, free Lenny.
Before I mobilize jeshi. Oh my goodness.
Na ilikuwa tu prank.
Haya, so tusishtuke tukiona posters zako zikicirculate.
Hata ndo anapiga tena.
Oh, Aki, I feel like you should call him and tell him that it was a prank, ndo asikuwe too worried.
Mwirigi.
Hello.
Ni prank.
Nilijua tu, si ndio uone hata mimi nakuchukulia tu joke.
Oh God.
Ni prank.
Unani prank uko wapi uko kwa interview ama?
Niko interview ya Kipawa.
Oh. Ah, mbwa.
Ah, wazi.
Oh my goodness. Okay, so we're gonna. I want to ask you about your love life.
Wow.
Are you ready?
A lot of stories, a lot of rejection.
Uh-huh. Uh-huh.
Nimekapitia hii maisha. But later tu niko ready, niko ready.
So what's the most delulu thing you've ever done for love?
Delulu.
Yes.
Aha. Aha. I used to travel, not to travel.
Mm-hmm.
I used to, kuna stories fulani alikuanga hostel.
Mm-hmm.
Nilikuwa naamkanga 6 asubuhi kwenda kumwona na narudi 10 usiku daily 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 daily.
Uh-huh.
Yeah. Okay, hiyo ni delulu kwangu.
Oh my God.
Maybe haiwezi kuwa delulu kwa mtu mwingine, but iko delulu kwangu.
Hey, ulisimp, bro.
But alinikataa at the end of it all.
Eh. Ay, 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 ay.
Hey, na regret one.
And what is the biggest red flag you've ever ignored?
Red flag.
Mm.
Sidhani kama nisha ignore any red flag.
For sure.
Nakuanga very choosy. Nakuanga very nini, straight to the point.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Tell us about the worst date you've ever been on.
Date.
Eh.
Najua huwezi amini but sijaienda date. Sema hivyo. But naweza kuambia the worst rejection. The same same shauri nilikuwa naenda kumwona hostel.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh,
Alikuwa pia yeye alikuwa na show kuwa interested na mimi.
uh-huh.
Nikaingia box nini nini, but baadaye akani reject. Alinitumianga kwanza, alini text akaniambia nisaidie email yako.
Oh.
Ah, nikashangaa mbona aitisha email, nikadhani maybe ni anataka kuni apply ya kazi or something.
Mm-hmm.
Kidogo ananitumia rejection letter na PDF kwa email.
What? What?
Eh,
That was so official. Like, why?
hata sijui kwa nini.
Oh. Sahi najua anakuwatch anasema like, ah, I regret.
Yeah.
I regret leaving this gem.
Maji yakimwagika hayazoleki.
Thank you very much.
Yeah.
So, was your first relationship true love ama ulikuwa tu na date uonekane uko na mtu?
Yeah, exactly. Ilikuwa ya high school hizo hiyo tu kuonekana niko na dem tu.
Ah, okay.
Ah,
And how many exes have you had?
exes.
Eh.
Ah, tuseme actually ni hiyo high school plus ilikuwa long distance. Sijui kama tunaweza count kama ex ama tuseme tu why tu juu. I don't know why.
Do you prefer nyash or brains?
In a lady?
Nyash, brains tutatumia yangu.
Oh God. And do you like thick or petite girls?
Brains tutatumia yangu. Na kolabo zote ikikuwa tu sawa.
Ah. Okay. What's your go-to song when you want to hype yourself up?
Wakadinali, Morio Mzenza.
Hey, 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 unaweza tupigia your favorite verse hapo?
Yeah. Sawa. Kuna fulani nasemanga ngoja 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 ngoja. Mimi ni Rongrende boy machachari, say to my face una beef kina nani? Oh my God, samahani mtishamba sijui na ugali fulani. Huku side, hizi sides miracle hazifanyikangi, mselindroga liniacha kama laani. Rap game haitaki chali na usishangae mbona juu mimi nimeimari. Stay on your lane, kesho unajua utapepetwa.
Hey.
Serial killers atu upgrading sijui tume upgrade weapons. Ah, ngori.
Hatari hiyo, hatari hiyo. Enye hiyo ukisikiza unafeel you can punch the whole world.
Yeah. Nasikia tu fit. Yeah, exactly.
Nice, nice. So, what do you think about the phrase "he's just a bestie"? Is it a scam or ni genuine?
Hiyo ni scam. Hiyo ilinihapenia high school.
Ah.
Oh, ni bestie boy tu, ni boy bestie nini nini. Kumbe chini ya maji bana, hey,
Bestie kageuka.
mnyama.
Ah, jamani. By the way, where does your true audience lie? Like una feel fan base yako iko more on TikTok, Instagram or YouTube?
Na feel iko diversified. Ziko tu zote, but sana sana Instagram na TikTok. Yeah.
Ah, okay. And what's the most overrated food right now?
Pizza. Pizza iko so overrated bana. Kitu ya sijui elfu ngapi na as in haina any taste.
Oh, you don't like it?
Hiyo respect imepewa pizza inafaa waipatie chapo.
Thank you.
Because chapo is so underrated. Hiyo kitu chapo, me can take chapo in anything. Hata chapo na chapo ingine. With anything.
Hiyo nayo ni kali. So, can you give us one tongue twister and say it very fast three times?
Tongue twister.
Eh.
If tie can tie a tie, why can tie tie a tie? If can tie can tie a tie. Yeah, najua nimechanganya, but to assume ni tongue twister tu.
Ah, okay. And who will you kiss, marry and kill between Ajib Gathoni, Nasieku and Priki?
Between kiss,
Kiss, marry, kill, kuna Ajib Gathoni, Nasieku na Priki.
kiss, marry, kill. Aha. Ai. Na si kuna marry, only material. Kiss, Ajib, then Priki. Okay, it's ni ile nimepewa limited choices.
Oi.
I wish kungekuwa na hug na sijui nini nini other things, but kill tu.
Ah. But wait, why would you kill Priki with that kiuno?
Ndo nikufie.
So, ay, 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 hatari hiyo. Hey, sawa. You should write that pickup line down.
Yeah, hiyo imeandikwa hapa tu.
Ah, very nice. So can you tell us something in your Ruto voice? Eh?
Sasa wewe nani? Hii bei ya unga tumesema inaanza na bottom, tunaenda up hapo kwa mama mboga. Ama namna gani my friend?
Oh.
Yeah.
Like you've got the accent to a T, even the facial expressions. By the way, asitukujie pia sisi wenye tuko behind the camera, we are just the messengers.
Siwezi sema ati nilikuja Kipawa, siwezi sema nilikuja Donholm na ni Kipawa, siwezi sema hivyo. Siwezi.
Oh my goodness. And we want to know about your firsts.
My first
Yeah, it's a couple of items. So what was your first job ever?
job, I think graphic designer.
Yeah. Ah, you're still good at it.
Yeah, sure.
And what was your first career choice after high school?
Lawyer. I always wanted to be a lawyer.
What changed along the way?
KUCCPS. I applied for a lot of institutions. Sasa ile yenye unaweka yenye hutaki ndio unaitiwa.
Ah, and what was your first huge collaboration?
Huge collaboration. Austin Muigai, I think he's one of the biggest collaboration I've made with. I worked with him in 2021 towards 2022 hapo. Yeah, I had less than 10K followers, lakini alikuwa mse mzuri, alikuwa anaona this guy has something. Huyu kijana ako na kitu. We come, we kuja, we kuja.
Hey, that's amazing.
Yeah.
And what was your first huge interview?
Huge interview.
Uh-huh.
I think I don't know kama ni huge ama sijui nini.
There was an okay, ni huge, ilikuwa K24 interactive show with Tony Mwirigi.
Ah.
Yeah, I think that was my first TV interview.
Hey, nice, nice.
Then the second one ni Kipawa.
Hey, nice.
Yeah.
Thank you. Like, we are happy to have that honor. So, who was your first kiss? Ama nitaharibu mambo home.
Taribu mambo, eh.
Nimeguza mwerima lakini kaende kaende. Tuambie, who was your first kiss?
A certain girl, tuseme tu hivyo.
Sasa unaweza tupea jina tafadhali, ama hata letter yako, ama utuhintie, utupatie description hata.
Nita describe tu venye anakaa. Ni mfupi, anavaa miwani, ni light skin na she's ako between petite and thick. Hiyo ndo type yangu.
Ah, is it who I think it is?
Okay, if you keep it to yourself, if you think, keep it, just keep it.
Okay, ako Nairobi sahi.
Yeah, ako Nairobi. Si ni first. Au usitaje jina,
Niseme who I think it is ama nikanyagie?
Usitaje.
Okay, let me ask something so that nipate confirmation.
Okay.
Hii tutasema off camera jina, but did it happen when you were a bit younger or venye uko sahi?
At my teen age, nikiwa from 20 to 2022 hapo.
Ah. Huh. Okay. So what was your first serious relationship?
Not yet, the experience of serious relationship.
Hata ule ku break up na email yako serious?
Hiyo hata tulikuwa tumeanza kudate, nilikuwa na simp bado.
Yeah.
Eh, man.
Ulikuwa talking stage.
Manze nilikuwa talking stage.
Buda na ali break up na email.
Imagine, angeacha hata nifike tu hata mahali tu hapo tu. Okay, you can find me on Instagram and TikTok at Lenny Vibes, LENNYVYBZ. Yeah, TikTok and Instagram, kila even YouTube.
Sasa nyinyi watu mnanitazama, ninataka kusema hivi. Kuna hii watu wa Kipawa. Na washukuru sana, na wasalimu na nawatakia kila laheri.
Yeah. So big shout out to Kipawa. Thank you for hosting me. You're an amazing team nurturing upcoming and talents. Yeah, big up.